Habari Tanzania THRDC na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu walifungua kesi ya kulalamikia kanuni za mtandaoni za mwaka 2018, EPOCA Online Content Regulations 2018. Kesi yetu ilisikilizwa Mtwara na tulifanikiwa kidogo, lakini kiasi kikubwa tulidhani hatukufanikiwa. Kwa hiyo tukakata rufaa. Wakati bado tuko katika hatua ya rufaa haijasikilizwa, mwaka 2020 zikaletwa kanuni mpya za mtandaoni za mwaka 2020 ambazo zilifuta zile za 2018. Lakini bahati mbaya bado na hizi za 2020 tulidhani pia bado zina changamoto nyingi, na kwa hiyo tumefungua kesi nyingine katika Mahakama ya Afrika Mashariki, lakini vile vile tumeomba judicial review katika Mahakama Kuu. Hii inatupeleka wapi? Tunadhani hii inaonyesha umuhimu wa kutazama mazingira yetu kwa undani zaidi. Vyombo vya habari ni vyombo vya habari. Jukumu lake ni moja. Nyenzo na utaratibu ndivyo vinatofautiana. Iwe ni print, ni radio, iwe ni nyinyi, iwe ni TV, ni namna tu ile ya kuwasilisha ujumbe ndiyo inatofautiana hapa na pale. Kwa hiyo tunadhani bila kushughulikia sheria zinazosimamia, zinazoongoza, zinazodhibiti kazi zetu, tatizo halitaweza kuondoka. Kwa nia njema, kwa roho nzuri ya kiongozi, anaweza akaamua kama hivyo, mfungulieni fulani, lakini midamu ile sheria bado ipo, basi maanake ni kwamba kesho anaweza akapata tatizo mtu mwingine kwa kutokana na sheria ile ile, au huyo huyo aliyefunguliwa anaweza akapata tatizo kutokana na sheria ile ile. Nasema hivi ili kusudi kusisitiza umuhimu wa session hii ambayo tunashukuru sana THRDC kuiandaa. Nyinyi ni watu muhimu sana. Kama alivyosema mkurugenzi, kama alivyosema coordinator, hivi sasa nyinyi ni watu ambao kazi zenu zina walaji kuliko kazi nyingine zozote zile za kihabari. Mnafikia watu wengi sana. Na kwa sababu mnafikia watu wengi sana, ni muhimu online journalism iende vizuri. Iende vizuri kwa maana ya kusimamiwa vizuri, lakini iende vizuri vile vile kwa maana ya nyinyi mnaoshughulika na hiyo online journalism kuwa wanataaluma wazuri. Walau mwanze kwa kuelewa yale ya msingi ya taaluma hii yanayohusu online journalism. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi naamini katika mkutano huu tutaweza kubadilishana mawazo na naamini mtachangia sana. Ni muhimu mchangie sana, ni muhimu mfunguke, kwa sababu nyinyi ndio mnaovaa kiatu. Kwa hiyo mnajua wapi kinaminya, wapi kinafinya. Kwa hiyo mfunguke, na mtakuwa na wataalamu wawezeshaji watakao waelekeza hiki na kile. Mfunguke ili kusudi tukija kutoka hapa, kwanza tuzielewe hizo sheria zinasemaje, whether tunakubaliana nazo au hatukubaliani nazo, ni lazima tuzielewe kwa sababu ndizo sheria zilizopo, na tujue namna gani ya kufanya kazi kwa usalama ndani ya sheria hizi. Lakini vile vile mfunguke ili kusudi matatizo yaweze kujadiliwa, na huko mbele tunapokutana na mamlaka zinazohusika tuweze kujadili tukiwa tunaelewa hasa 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 kiatu.